Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Habari yako mtazamaji wa Umela Media, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Bana, tunaheshimu sana mchango wako kwetu, na ndio maana sisi kazi yetu inakuwa ni moja tu, kukupa habari bora za michezo na burudani ambazo zinakuwa zimetokea ndani ya mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi katika habari za michezo ni kuhusiana na tetesi za Simba Sports Club kuongeza mwamba mpya kwenye kikosi chao kutoka pale Asec Mimosas. Ni mchezaji yupi huyo ambaye anatajwa kwamba Simba ameshamalizana naye? Kabla sijakutajia jina lake, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwako litasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu kufikia hapo ulipo. Sasa klabu ya soka ya Simba inatarajia au inatajwa kumsajili kiungo wa Asec Mimosas ambaye anakwenda kwa jina la Sergi Poku ambaye ni raia wa Ivory Coast huko kwa mkataba wa miaka miwili, na mkataba huo thamani yake ni milioni 200 za Kitanzania. Kiungo huyo ambaye ana historia nzuri na klabu ya Simba alishawahi pia kufunga bao dakika ya 77 kwenye michuano ya kimataifa hatua ya makundi kwenye msimu huo katika uwanja wa Mkapa hapa, hiyo ikiwa ni kuonesha kwamba yupo kwenye kiwango bora. Bana, Simba Sports tayari wameshakamilisha asilimia kubwa sana ya dili hilo. Lakini pia mchezaji huyo yeye binafsi amesema kwamba kila kitu kwake kipo sawa na kwa sasa anasubiri tu tiketi ya Simba Sports Club ili aweze kutoka Asec Mimosas na kutua Dar es Salaam Tanzania. Moja kati ya habari ambazo nadhani kwa wana Simba zinaweza zikawa ni nzuri kabisa katika kuhakikisha kwamba wanaimarisha eneo lao la ushambuliaji. Kumbuka kwamba wapo wachezaji ambao wanatajwa kwamba wanaweza kaondoka ndani ya Simba Sports Club msimu huu kwenye dirisha la usajili. Mchezaji kama Pao Marijobe ni mmoja kati ya wachezaji ambao inatajwa kwamba Simba Sports Club hawana nia kuendelea naye. Hali kadhalika Wile Somba Onana naye pia huyo ni kiungo, lakini anatajwa kwamba huenda asiwepo ndani ya Simba Sports msimu unaokuja. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba eneo la ushambuliaji linakuwa imara zaidi, Simba Sports wameona kwamba ni vema wakamchukua mwamba kutoka hapo Asec Mimosas ili tu kuja kuongeza nguvu kwenye eneo lao, kuzingatia pia Simba wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho. Mashabiki wanawadai hatua kubwa, yani kombe la shirikisho Simba Sports hawataki kuishia kwenye hatua za awali. Zaidi na zaidi mashabiki wengi wanategemea kwamba angalau wachukue kombe au wakianguka sana waweze kuishia hatua ya nusu fainali katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Ili waweze kufanya vizuri, ndio hiyo inabidi waweze kufanya usajili wa maana ambao utawawezesha wao kuweza kutimiza malengo yao. Mwisho wa siku Sergi Poku atatua Tanzania siku gani? Basi kupitia hapa hapa Umela Media kila ripoti utaipata na hakuna jambo ambalo litakupita. Niamini mimi bwana, kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata ripoti zote za michezo na burudani. Usiache pia kuniambia wewe uko wapi kwa hivi sasa. Kama upo zako Tanzania, je, upo Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam, Tanga, upo zako Sumbawanga, Mbeya, Iringa, Kigoma au uko eneo gani? Kama upo zako Kenya, upo Nakuru, upo Naivasha au eneo gani? Hebu niambie. Uganda, Kampala, Zambia, Lusaka au wapi? Basi niambie na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Asante, naendelea kutufuatilia.